Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu aga ni ile ile tukuweza ku unlock hizo information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tukiwa tunaachia kazi kali kama hizo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Bana, as we all know kwamba msanii Harmonize alitutangazia kwamba atatufungulia studio. Yaani atafungua kituo cha redio na alitangaza issue hiyo akiwa Mtwara siku ya tarehe 31 Disemba mwaka 2019, na alisema studio hiyo itafunguliwa Machi. Najua unahitaji kujua kwamba maandalizi ya studio hiyo yamefikia wapi, na maandalizi ya redio ya Harmonize yamefikia wapi. Nataka nikujuze kuhusiana na issue nzima. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Lakini nataka vile vile nikugusie kwamba maendeleo ya Harmonize yamekaa vipi katika upande wa album. Ikumbuke kabisa kwamba amesema Februari mwezi huu anaachia album. Sasa nataka nikugusie hivi vitu vyote, nikujulishe maendeleo ya studio yamekaa vipi na redio za Harmonize zitakuwa zinaitwaje vipi, ataanzisha na TV kwa sababu ameweza kuunlock kupitia katika mtandao wa kijamii. Bana, moja kati ya kitu ambacho inatakiwa ufahamu kwamba Harmonize alitakiwa kulipa shilingi milioni 500 pale ambapo aliondoka katika record label ya WCB Wasafi, na kuondoka kwake katika record label ya WCB Wasafi ilimhitaji milioni 500 hizo ili aweze kurejesha zile nyimbo zote ambazo ameweza kuzirekodi akiwa katika record label ya WCB Wasafi. Sasa watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize sasa hivi kiuchumi yuko vizuri kutokana kwamba ameuza nyumba zake ili aweze kulipa zile milioni 500, na aliweza kuthibitisha kabisa kwamba ameweza kuuza baadhi ya mijengo ili aweze kupata mpunga wa kuweza kuwalipa WCB Wasafi, mwisho wa siku aweze kumwachia baadhi ya nyimbo ambazo alizitoa akiwa katika record label ya WCB Wasafi. Yani namaanisha nyimbo kama Kwangwaru, namaanisha nyimbo kama Bado, namaanisha nyimbo kama Show Me, namaanisha nyimbo kama Kainama, yani nyimbo zote ambazo alizitoa akiwa katika lebo ya WCB Wasafi alitakiwa akija kuziperform nje au ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, au kuzitumia kwa namna yoyote, au kuziuza kwenye mitandao ya kuuza nyimbo kama Tidal, Spotify, Audiomack na nyimbo na sehemu zote za kuuza nyimbo au YouTube, inatakiwa alipe milioni 500. Sasa baada ya kuuza ile nyumba, watu waliweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize ameishiwa, ndio dhati hataonesha baadhi ya vitu. Sasa nataka nikuambie kwamba Harmonize ni tofauti kabisa na watu ambao wanahisi kwamba Harmonize amepotea, Harmonize hana tena pesa, kutokana kwamba kama wiki mbili zilizopita kuna picha ambazo zilisambaa, lakini yeye mwenyewe hajathibitisha, zikionyesha nyumba kwamba ni nyumba ambayo anaimiliki yeye na ni bonge la mjengo. Baadaye zilisambaa picha za gari kwamba ni gari lake, ni basi fulani hivi ambalo limepigwa chata ya Konde Boy, na watu walidai ni la kwake, lakini bado Harmonize hajaweza kuthibitisha. Lakini this time around vile vile Harmonize tunakumbuka kwamba alituahidi kwamba kutakuwepo kuna redio ambayo ataianzisha mwenyewe. Sasa baada ya kuwa hii mijengo imesambaa, watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Harmonize kama kweli amenunua hoteli na hii mijengo ambayo tunaiona katika mitandao ya kijamii, huenda kuna jengo mojawapo ambalo anataka kutuwekea redio yake pamoja na TV, yani media house kwa ujumla kama alivyotuahidi hapo mwanzo. Lakini tumejaribu kupita katika ukurasa wa Harmonize kuona ni kitu gani amekiposti, lakini Harmonize kitu ambacho amekiposti kinaitwa Tukajipoze Concert Mwanza, kitu ambacho ameposti masaa 16 iliyopita. Aliposti na kuunlock kwamba yeye ni kati ya watu ambao watakuwepo katika Tukajipoze Concert Mwanza ya Sayona Twist ambapo itafanyika katika kiwanja cha CCM Kirumba, na amesema itaanza saa 4 asubuhi, itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 8 Februari, na akaandika hivi: Mwanza, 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 Mwimba Singeli Jeshi Konde Boy atakuwa live Jumamosi hii, namaanisha tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2020. Tukutane CCM Kirumba bure. Nimeshawezeshwa na Sayona Twist Tanzania. Sisi jukumu letu kukuburudisha tu. Mambo ya mitonyo waachie Sayona Tanzania. Magazeti yatakuwa wazi, mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 4 asubuhi mapema CCM Kirumba. Chai tunakunywa CCM Kirumba, cha mchana CCM Kirumba, huku tukijipoza na Sayona ya baridi na cha usiku pia. Hiyo ni caption ambayo aliisindikiza na picha yake au posta yake ambayo inaonyesha kwamba atakuwepo pale CCM Kirumba siku ya Jumamosi tarehe 8 huu mwezi wa pili. Sasa nataka nikurushe moja kwa moja hadi kwenye comment za mashabiki hadi tuone mashabiki wanasema vipi kufuatia hichi kitu ambacho amekiposti Harmonize. Mtu ambaye sitamtaja jina amesema Jeshi keep moving, tunakupenda ila punguza kushindana na WCB, ni kaka zako na kamwe hauwezi kuwashinda, labda ufe uzaliwe lebo ikiwa imeshakufa. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Lil Kendi OG kasema, sitaweza kusoma hii comment. Mtu mwingine kasema Jeshi unatisha. Mtu mwingine kasema unasema bure huku wanaotangaza wanasema kiingilio shilingi 5,000 bro. Mtu mwingine kasema na Zanzibar jeshi tunahitaji, maana watu fulani wanatutambia sana. Mtu mwingine kasema jeshi. Mtu mwingine kasema Konde afu kaweka emoji za fire. Mtu mwingine kasema kakaangu. Mtu mwingine kasema omboy afu kaweka love. Mtu mwingine kasema yes sir, let's go. Mtu mwingine kasema yajayo hayafurahishi. Mwingine kasema Konde Boy mjeshi. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kudondoka nazo kupitia katika hii post ambayo amejiposti yeye na kuunlock kwamba atakuwepo, na ameweza kuunlock baadhi ya watu ambao watakuwepo katika tamasha hilo. Moja kati ya watu ambao ameweza kuunlock ni Country Boy, ni Moni Central Zone, ni Ambaruru. Ameweza kumtaja vile vile mzee wa Bwax kwamba ni kati ya wale watu ambao wataweza kukiwasha katika jukwaa la Tukajipoze Concert na Sayona. Vile vile amemtaja mtu mzima H Baba na mtu mzima Mario watakuwepo kuweza kulishambulia jukwaa hilo siku ya tarehe 8 Jumamosi Februari 2020. Alivyomtaja Country Boy aliandika hivi: Family thing me bread, afa akaweka emoji ya love, akamtaja Country Boy akasema Mwanza tunakutana Kirumba Jumamosi tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2020 bure. Oya tushalipwa na Sayona Twist Tanzania, jipoze na Sayona Tour, sisi ni kuburudisha. Sasa baada ya kuwa ameisindikiza na caption hiyo, watu waliweza kudondoka na kuweza kuweka baadhi ya maoni. Mtu ambaye anafahamika kama Country Boy TZ kasema hai. Mtu mwingine kasema Tanasha Donna atakuwepo. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu mwingine kaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kasema wakimbize, huyu mwingine kasema akaweka emoji za fire pia. Huyu mwingine kasema kaka, huu mziki mbona kama umeshaumaliza, mimi nafikiri urudi kwenye movie. Huyu mwingine kaweka emoji za kushukuru. Huyu mwingine kasema atie, alafu akaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema Konde Boy na hits zako hujanikomoa, alafu akaweka emoji za fire. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu waliweza kudondoka nazo kupitia katika ukurasa wa Harmonize kufuatia kile ambacho amekuwa kikiposti au ambacho alikiposti kwa huo muda. Na baadaye aliweza kumposti msanii mwenzake na Country Boy ambaye anafahamika kama Moni wa Central Zone. Na baada ya kumposti Moni wa Central Zone aliandika hivi my G, afa akamtag Moni wa Central Zone akasema atakuwa pale CCM Kirumba hiyo siku yenu ya Jumamosi, yaani tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2020, kapewa kibali na Sayona Tanzania kwa kuwaburudisha wana Mwanza, jaeni pale CCM Kirumba. Baada ya kuwa amemposti Moni wa Central Zone, watu waliweza kudondoka pia katika comment section. Mtu ambaye anafahamika kama G Nation TZ ikasema noma, Sudi Mnazaleti kaweka emoji za fire. Bongo wasanii kaweka emoji za fire. Bongo wasanii pia kaweka emoji za strong, na Tony Kendrick Yates kaweka emoji za fire. Mtu ambaye anafahamika kama Tilibani Kid 21 kasema bunge, na Tilibani Kid 21 pia kasema Mwanza. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudondoka baada ya Harmonize kuwa ameposti hii post ambayo inamuonyesha mtu mzima rais wa Dodoma ambaye anafahamika kama Moni wa Central Zone kwamba ataweza kukipakaza katika jukwaa la Sayona. Baadaye Harmonize baada ya kufanya hivyo aliweza kumposti mtu mzima Amber Lulu, na alivyomposti Amber Lulu aliandika hivi: Amber Lulu Queen will be there Mwanza, Mwanza tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2020, yani Jumamosi pale Kirumba, kapewa kazi na kuwaburudisha wana Mwanza bure, chupa lako la Sayona Tanzania. Hiyo ni caption ambayo aliisindikiza na posta hiyo mtu ambaye anafahamika kama Watch Photo Bed kaweka emoji za fire. Cashboy 254 kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema mzee baba, ukiendelea kuizunguka Tanzania wote hakika washakujua, mbona we ni msanii sasa hivi mziki wako fikiria kuipeperusha Tanzania international zaidi ili uongeze thamani yako. Huyu mwingine kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema nakubali dada yetu kashafanya mambo. Huyu mwingine kasema ambaye anafahamika kama Official Kimodo kasema si mchezo aisee. Na mwingine kasema na Nigeria. Huyu mwingine kasema jeshi. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize kufuatia kile ambacho Alikuwa amekiposti kwa wakati huo, na ni kitu ambacho kinamuonesha kwamba mwanadada Amber Lulu all the way from Tanzania, kutoka katika game la muziki wa Bongo Tanzania, ambaye amekuwa akiwakilisha vizuri game la wanawake katika muziki wa Bongo Flava, kwamba na yeye ataweza kuhudhuria katika tamasha hilo. Na finally kabisa aliweza kumposti mtu mzima Marioo. Tunafahamu the way ambavyo Marioo amekuwa akifanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, na wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Marioo akaja akasainiwa katika record label ya Konde Music Worldwide. Sasa kufuatia hichi ambacho amekiposti, huenda tukamuona Marioo na yeye anakuja anasainiwa katika record label hii. Lakini kikubwa alivyoposti Marioo alisema hivi: "Big fan of you bro, let's go Mwanza, wanatusubiri. Jumamosi tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2020 tumepewa jukumu la kuwaburudisha wana Mwanza na Sayona Tanzania." Alafu comments ziliweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa Harmonize kufuatia kile ambacho amekiposti. Marioo mwenyewe alikuja akasema bro, afa akasema jeshi, akaweka emoji za love. Iyaina akaweka emoji za love. Mtu Necessary akasema mzee wa mapenzi. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Legit Uzi kaweka emoji za fire. Huyu Marisela akaweka emoji za fire, alafu akaweka picha ya kombe. Adel Salvatore kasema jeshi. Huyu Francis K William kasema welcome Mwanza, akaweka emoji za fire. Mtu mwingine kasema amo my big fan, we ukiwasha kitaa, big love out Kenya bro. Mtu mwingine kasema mtoto ana bara lake kwenye muziki. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zilidondoka kupita katika ukurasa wa Harmonize kufuatia kile kitu ambacho amekiposti. Sasa kabla sijaondoka, kabla sija sign out, nataka nikuelekeze kwamba aliweza kuposti tena vitu vingine, ambapo kuna wakati kaposti ngoma ambaye amemshirikisha Mr Eazi. Tunafahamu kabisa kwamba video iko out na video ya Tepete ambayo ameachia siku ya tarehe 5 mwezi wa pili, yani inamaanisha Februari hii 2020, na ngoma hii imeweza kupokelewa vizuri licha kwamba imepandishwa katika chaneli mpya ya Konde Gang. Alivyoposti kipande cha video hiyo ambayo amemshirikisha Mr Eazi, kaandika Konde Boy feat Mr Eazi out now, world link on Konde Gang bio, enjoy, directed by Patrick Ellis, location ilikuwa ni USA, alafu akawa ametag Afrobong EP 2019, alafu akasema Mwanza tarehe 8 mwezi wa pili, yani Jumamosi. Nataka nikurushe katika baadhi ya comment. Mtu mwingine kama akasema kama unaamini Konde anatiririsha hit baada ya hit, like hapa tujuane. Mtu mwingine kasema sisi WCB tu comment wapi, huko kaweka emoji za love. Huyu kasema hawatuwezi mzee. Huyu mwingine kasema the true gang. Huyu mwingine kasema love. Huyu mwingine kasema true bro. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudropishwa kupitia katika clip hiyo, lakini baadaye aliweza kuposti vile vile clip ambayo anaonyesha wimbo wake pia wa Haunishtui ambao aliweza kurelease. Ilikuwa ni siku ya tarehe 4 Februari 2020. Akaandika hivi: oya link pabio Haunishtui, enjoy good luck, inawaza tu pale CCM Kirumba itakuwaje hiyo tarehe 8 mwezi wa pili 2020, maana hakuna kiingilio, ni baraka tu za Sayona Twist. Na vile vile comments ziliweza kudondoka. Mtu ambaye anafahamika kama L8552 kasema umeanza kuchoka, harufu ya WCB ndo inaishia. Mtu mwingine kasema king. Mtu mwingine kasema kaimbe singeli we mimba changa. Huyu mwingine kasema jeshi, haya warembo njooni huku. Mwingine kasema bro unajua yani ni fire. Huyu mwingine kasema nakubali mzee wangu. Huyu mwingine kaweka emoji za love. Huyu mwingine kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema amo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo ziliweza kudropisha kupita katika ukurasa wa Harmonize, lakini kikubwa kabisa ni kufuatia zile studio za Harmonize. Leta zile tuone ni kwamba Harmonize studio anazifungua siku ya lini, zitakuwa vipi, tuweze kupata mambo mengi kutoka kwa msanii Harmonize. Itakuwa ni furaha sana kuona msanii ambaye ameanza game tukiwa tunamuona toka mwaka 2014, tukiwa tunamwangalia, tunafuatilia kile kitu ambacho anakifanya katika muziki wa Bongo Flava pale ambapo alisaniwa katika record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, lakini amekuwa na maendeleo makubwa, amekuwa akijiandaa kutoa album, amekuwa akianzisha media tour tofauti tofauti, amekuwa akianzisha matamasha tofauti tofauti kama Harmonize Tour, lakini this time around anatangaza kuanzisha media house. Itakuwa ni kitu kikubwa kabisa ambacho kitaweza kuwafurahisha Watanzania walio wengi ambao wanapenda maendeleo ya muziki wa Bongo Flava.
Kwa hiyo mimi najua Watanzania wengi watampongeza kwa hili. Usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe, na kama kawaida yetu Elly Media, ukishaweka maoni yako sisi waga tunakujibu hapo hapo. Kwa hiyo usisahau kushare kazi zetu, usisahau kulike, kututumia DMs, tumekuwa tukizithamini sana. Boom shaka.